Twende.
Oh na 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 na. Oh, I love you baby. Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho. Za moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel in my hand when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. Okay. Uko sawa nao wote, malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh baby, uko sawa nao wote, malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh, sisemi. Uliyenipa maumivu mi kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu stress niwe mnyonge. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata ni uko oh baba. Leo sina thamani, ndo maana unawafata ni uko oh baba. We niache, nitapona mdogo mdogo, nitapona. Nitapona mdogo mdogo, nitapona. Mala ugomvi unakulupua unanitukana mimi. Mala ugomvi unakulupua unanitukana mimi. Hata zawadi nikikuletea hausemi asante. Tena na share hata bila kujua we uliziki kwa nini. Kuna wakati nilijisumbua mwenzangu, usiwaze wangu moyo we unaochanganya. Ah, umekuwa kivuruge unavuruga sana. Baba we, kitu gani kwako mimi sijafanya? Hey, hey, ama kuna mtu mnapendana sana. Leo sina thamani eh.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu katika ulimwengu wa burudani lakini pia mwendelezo wa matukio mbalimbali. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu mbele yako tuna dada ambaye tumeshare naye stories mbili tatu. Nadhani mimi nisiwe msemaji juu yake, yeye mwenyewe atakufungukia na atakueleza ni mambo gani aliyowahi kukumbana nao kwenye maisha, vipaji vyake kwa ujumla, anajishughulisha na nini, anaitwa nani. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Kwa faida ya mtazamaji wangu, labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Debora Sateli.
Debora. Okay, Debora, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Mbeya. Mbeya sehemu gani?
Nzovwe.
Sokwe. Wow, huyu ni mwenyeji wa Mbeya. Imekuwaje tumekutana Dar es Salaam na si Mbeya leo?
Da, nimekuja tu kwa ajili kutafuta maisha.
Tafuta maisha. Dar es Salaam unajishughulisha na nini?
Nafanya saluni na makeup, nasuka nywele hivyo. Na shughuli yangu kubwa ni saluni.
Saluni. Okay.
Debra, kabla ya kufika Dar es Salaam naamini maisha hayajawahi kuwa kitonga as we know. Ni vitu gani vilivyokufanya ukaondoka Mbeya na kuja Dar es Salaam, na kwa nini usijishughulishe na issue za saluni ukiwa Mbeya kule kule?
Kule upatikanaji wake wa fedha kwa mimi hapa niliona kama ni mgumu kidogo, ndio maana nikaona nije sehemu ambayo ila inapatikana kwa urahisi pia, ndio maana nikaja huku.
Na tangu umefika Dar es Salaam umeprove hicho kwamba upatikanaji wa hela Dar es Salaam ni tofauti na ilivyokuwa Mbeya?
Yeah, upatikanaji wake wa fedha huko ni tofauti na huko.
Okay. Debra, nyuma ya kamera ulituambia kwamba wewe ni multi talented, mbali na kuwa salunisti na mambo mengine hayo ya urembo, pia una kipaji kingine. Naomba nisimwambie mimi mtazamaji, labda wewe uzungumze ni kipaji kipi na umefanya jitihada gani kuhusiana na kipaji chako.
Mi napenda sana kucheza, napenda kuimba, ila sikufuatilia sana kwa sababu yani kwanza nilikuwa nashindwa naanzia wapi kufuatilia hiyo nani yangu, na pia muda mwingine muda sema nimebezi sana kwenye mambo ya saluni, na pia hicho kipaji changu cha kuimba nishajijua kwamba nina kipaji cha kuimba, na watu ambao niko nao karibu nao waga wananiambia sana kwamba Debora una kipaji sana cha kuimba, kwa nini usifanye hivi? Yaani waga wananipa ushauri kwamba kwa nini usiende hapa, kwa nini usiende hapa, kwa nini usiende hapa, lakini sijaifuatilia hivyo.
Aisee, mkulima yeyote hawezi kujitambulisha ukimkuta mjini akiwa ameshabeba mzigo aidha wa mpunga au mchele, kwa sababu tunaamini anaweza kama amenunua hata dukani. Tunatakiwa tumuone na jembe akiwa shamba. Vivyo hivyo kwa msanii, sidhani kama maneno tupu yanaweza akatusaidia. Labda mimi nikuachie mic utuonyeshe, je, wanaosema unaweza kuimba wanakuambia ukweli au wanakupamba? Karibu.
Asante.
Na
Uliyenipa maumivu mi kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu stress niwe mnyonge. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu stress niwe mnyonge. Leo sina thamani ndo maana unawafata ni uko, oh baba. Leo sina thamani ndo maana unawafata ni uko, oh baba. We niache, nitapona mdogo mdogo, nitapona. Nitapona mdogo mdogo, nitapona. Mala ugomvi unakulupua unanitukana mimi. Mala ugomvi unakulupua unanitukana mimi. Hata zawadi nikikuletea hausemi asante. Tena na share hata bila kujua we uliziki kwa nini. Kuna wakati nilijisumbua mwenzangu, usiwaze wangu moyo we unaochanganya. Umekuwa kivuruge unavuruga sana. Baba we, kitu gani kwako mimi sijafanya? Hey, hey, ama kuna mtu mnapendana sana. Leo sina thamani ndo maana.
Asante, asante, asante sana. Nadhani ambao wanakuambia uwezo upo hawakudanganyi. Hongera sana.
Asante.
Mimi nina swali kwenye hako kawimbo, umekaimba vizuri sana and very emotional. Kuna nini nyuma ya kawimbo? Kwa nini kivuruge? Au yamekukuta na wewe rafiki yangu?
Yeah, yani huo wimbo waga muda mwingine nikiuimba nikikaa mwenyewe yani najikutaga kuna mtu waga anamkumbuka sana.
Mtu huyo.
Yeah.
Mtoto wa mwanamke mwenzio jamani.
Kabisa.
Alibahatika. Unakumbuka jamani.
Kabisa.
Awe, yuko wapi? Yuko hai?
Kwa sasa yupo Mbeya.
We, na anaishi kabisa.
Anaishi ila kwa sasa ana familia yake.
Awe.
Can you tell us a little bit the story about him? Ilikuwaje?
Kiukweli tulipendana sana sana sana. Yeah, tulipendana sana. Nikajitahidi sana kuwa mwaminifu kwake. Yaani nilijitahidi vile ninavyoweza kabisa. Yaani nilijitahidi sana. Lakini kumbe mwenzangu alikuwa ananizunguka, alikuwa nyuma, anafanya mambo nyuma ya pazia, ehe, umeona? Tulikuwa tunapendana kiukweli, lakini hamna kitu ambacho kiliniuma ambapo siku nimekuja kumkuta, alafu na nikimwangalia the way alivyo na kitu ambacho nilimkuta nacho, kwanza nilipata stroke kwa muda, yani nikashangaa kwamba imekuwaje mpaka mtu kanifanyia kitu kama hiki, kwa sababu yani sijui hata nisemaje. Tulipendana sana, nikaja tukawa tume, yani sijui nisemaje.
Nini hicho ambacho ulikikuta kwake?
Kiukweli kakaangu, hiyo story siji kuisahau kabisa. Yani katika maisha yangu, yani ni kitu ambacho nilikuwa nasikia tu kwa watu kwamba sijui nini mapenzi yako hivi, yako hivi, yako hivi. Lakini mimi kwangu pia hakikuwahi kunitokea, lakini kilivyonitokea nikajua jinsi vile watu ambavyo wanakuwa wanajisikia katika mioyo yao. Nijisikia vibaya sana. Nilimkuta akiwa na mwanamke mwingine.
Barabarani?
Hapana, sio baba.
Wameongozana?
Hapana. Niliwakuta huko alikokuwa anaishi yeye, kwake Ndani.
Ndani. Wanapiga story.
Walikuwa katika, yani walikuwa very sexy sana. Yani walikuwa, yani unaelewa nikishasema hivyo, yani walikuwa katika hivyo.
Kwa lugha nyepesi ulifumania.
Yani kwa lugha nyepesi nilifumania.
Do.
Yeah.
Utetezi wake ulikuwa ni nini hasa baada ya wewe kugundua hilo swala?
Kwa kujitetea kwake alisema siku hiyo alikuwa ameboost kidogo. Kwa hiyo sijajua kwa, yani aliniambia kwamba kwa sababu nimekunywa pombe sijui ndo maana nikafanya hivi. Ndivyo alivyojitetea kwamba kwa sababu ametumia kilevi ndo maana alifanya vile.
I can feel it. Ndo maisha bana yalivyo. Mbali na hiyo bwana, ngoja hebu tuimbie nyimbo nyingine yoyote ambayo unahisi ni pendwa kwa upande wako, ama ni nyimbo unayoweza kuimba vizuri zaidi kutudhihirishia kwamba mimi kweli yaliyomo yamo.
Sawa. Nitaimba wimbo wa Nyashinski.
Okay.
Yeah. Ni mkaka ambaye nampenda sana.
Awe.
Amemsifia mwanamke. Kwa hiyo huwaga huo wimbo naupenda.
Unapenda kusifiwa eh?
Yeah.
Twende.
Oh na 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 na. Oh, I love you baby. Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzia hasira nazo. Urembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, za moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel in my hand when I breathe, I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. Okay. Uko sawa nao, wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh baby uko sawa nao, wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh, sisemi.
Hongera sana Debra, kipaji kipo. Umetuambia kwamba baadhi ya marafiki wanakuambia fanya hiki, fanya kile. Umefanya jitihada gani kukuza na kuendeleza kipaji chako?
Jitihada sijafanya jitihada yoyote ya kukuza kipaji changu cha uimbaji. Ndio maana mara kwanza awali nilikwambia kwamba nimebezi sana kwenye salonist, yani nimebezi sana huko. Kipaji changu wengi waga wananiambia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini bado Sijafuatilia kukikuza.
Kwa nini hujafuatilia ukikuza? Labda changamoto gani ambazo zinakufanya mpaka saizi bado ukabase zaidi kwenye saluni na sio kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kabisa?
Kwenye swala la kipaji huwaga nashindwa kuelewa kwamba niimbe labda nyimbo gani, kutokana na kwamba familia yangu ni watu sana ambao wanapenda sana dini, wanapenda sana dini, ndio maana nikashindwa kuchagua kwamba ni base upande gani, Bongo Flava au upande wa nyimbo za dini.
Uliimba vizuri sana wimbo wa Nandy pale. Nandy ni moja kati ya mabinti pia waliotokea kwenye dini sana na anafanya nyimbo zote. Aliwahi kutoa kabisa nyimbo mfululizo EP ya dini kabisa. Huoni kama unaweza ukafanya kote au kwa familia bado ni changamoto kubwa?
Changamoto ndio.
Issue ipo kwa nani sana? Kwa baba, kwa mama au familia nzima?
Ni familia nzima, japokuwa sijawahi kuambia, yani sijawahi kuambia kwamba mimi jamani napenda mziki, napenda hivi, lakini tu wenyewe jinsi ambavyo wapo ni watu ambao ni wa dini sana, na ndio maana sijawahi kuwashirikisha kwamba na wenyewe pia wanajua kwamba nina kipaji kizuri cha kuimba, ila uwaga wanaimba, yani ukiwa unaimba uwaga unaimba vizuri sana nyimbo za dini, ndivyo wanavyoniambia.
Na ukiimba nyimbo za dini huwa unaimba vizuri sana.
Ya, naimba vizuri nyimbo za dini.
Tukupe nafasi tena, mimi sichoki kuisikia sauti yako kwa kweli.
Asante, nitashukuru. Nitaimba nyimbo ya Maris Masika, nampenda sana pia. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu kukupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Nikuze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Nikuze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe, nikupendeze. Taisha hapo.
Shukrani sana. Na nachelea kusema jambo lolote kuhusiana kama unaweza kuwa na nafasi ama chance yoyote kwa nature ya familia ulionielekeza. Lakini vipi kuhusiana na recording label kubwa ambazo tunazo hapa mjini, kwa mfano ukavutwa labda let's say Konde Music Worldwide ukaambia njoo uongeze nguvu ushirikiane na Anjella hapa, utaenda?
Nitaenda, nitafurahi sana, nitaenda. Yeah.
Kwa unaweza ukawa vema kabisa na ukafurahia kuongeza nguvu Konde Music Worldwide.
Kabisa, nitafanya hivyo.
Mimi nikikupa nafasi ya kukutana na let's say Harmonize au Ali Saleh Kiba ama mtu yoyote mkubwa kwenye game, utamwambia nini? Haya, ongea na Harmonize kama anakusikia.
Harmonize, kama unanisikia, nitapenda nishirikishe kwenye nyimbo zake kama anavyokuwa Bennett na Anjella, na mimi nitapenda iwe hivyo.
Chochote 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 kila ambacho ungependa kushare na vijana mabinti kama wewe. Watu wengi tumekaa njiani, I mean tumekaa nyumbani tukiamini maisha ni magumu, na wengine hawaamini katika kupambana. Anafikiri kiungo ambacho Mwenyezi Mungu alimuumba nacho ndicho kitakachomfanya apate pesa. Una kipi cha kuambia?
Kwa wale ambao wanatumia viungo vyao kwamba ili apate fedha, yani simshauri aendelee na hicho kitu, ila tu ye mwenyewe akiamua akapamba. Yani sisi ni superwoman, kaimba na Zuchu kwamba sisi ni superwoman. Kwa hiyo apambane, ana uwezo wa kutumia mikono yake akafanya biashara. Kama hivi mimi nafanya biashara, natumia mikono yangu pia na sauti. Kwa hiyo anaweza akatumia mikono yake akafanya biashara, akatumia nguvu yake kubwa na akapata fedha kuliko hicho kiungo ambacho wanakitumia yeye ambavyo sivyo. Yeah.
Rai kwa wazazi ambao wanaamini kwamba muziki ni uhuni, unaambia nini? Achana na wazazi wako au wazazi kwa Tanzania kwa ujumla ambao wanazuia vipaji kama hivi na vikakaa ndani.
Kwa mimi hapa naamini kwamba mziki sio uhuni. Mziki ni burudani pia. Siamini katika hilo kwamba mziki ni muuni, ila inakuwa inaonekana hivyo kwamba mziki ni masuala ya kiuni kutokana na labda mtu jinsi anavyojiweka au mtu labda anafanya kitu fulani, ndio maana mzazi mwingine anakuwa anahisi kwamba mziki ni uhuni, lakini mziki sio uhuni. Mziki ni kama tu burudani.
Okay. Asante sana Debra, labda mitandao ya kijamii, mtu ambaye atapenda huduma yako unapatikana vipi?
Situmii mtandao wowote. Yeah.
Awe, haya bwana, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kama una lolote ama unatamani kumsave, kumsaidia Debra kwa namna yoyote ile, gusa nipigie kwa namba hiyo hapo chini, mimi nitakuunganisha moja kwa moja. We have to support our own. Kama unaamini kipaji chake ni kikubwa na ana uwezo wa kumsupport, basi unaweza ukapiga namba hiyo hapo chini, nami nitakupa maelekezo na naweza nikakusogeza moja kwa moja mpaka saluni kwake ambako ndiko yeye anafanya kazi, na pia kukutanisha naye moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.